Naungana na wale ambao wanasema kwamba tuwapongeze MCAs wetu wa kaunti zote tano za Western kwa kupitisha BBI. Sasa Kenya is green and is becoming greener. We thank you. Sisi kama wabunge, wiki ijayo tunaanza mikakati pia ya kupitisha hiyo BBI. Ninakaa kwa ile kamati ya House Business National Assembly, tunawahakikisha kwamba wiki ijayo tunaanza mikakati, vile vile hata sisi tutapitisha hiyo BBI kwa sababu iko na maneno mzuri ambayo inahusu kila Mkenya. Ya pili, unajua Mheshimiwa Prime Minister, mimi nasema, napenda kusema ukweli, sijui kudanganya. Hata mnakumbuka Disemba tukiwa kule kwa matanga ya mama ya Mheshimiwa Mabonga, baba ya Mheshimiwa Mabonga, mimi nilisimama kule nikaambia Deputy President maneno kama yeye amekaa hapo, na mimi nilisikia baadaye Rais Uhuru Kenyatta akasema hiyo maneno, hata Mheshimiwa Raila akasema hiyo maneno, na Wakenya wengi wakakubaliana na mimi. Leo pia nataka kusema ukweli, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Raila Odinga, Luhyas respect you. Luhyas trust you. Because when this country was going through hell because of KANU dictatorship, you stood firm, you went to prison on behalf of these Kenyans. When Kenyans wanted multi-party, you joined hands with Masinde Muliro, Jaramogi Oginga Odinga, James Orengo, Shikuku, and others, and we got multi-party in this country. When Kenyans wanted a new constitution, you fought hard alongside other leaders. Mukatuletea katiba mpya. And when this country wanted that handshake, you went for the handshake with President Uhuru Kenyatta. And now we are going to look at the constitution of this country because of you, Honorable Raila Amolo Odinga. And now, because of that contribution to this country, Prime Minister, these Luhyas trust you. These Luhyas respect you. We are saying that our other brothers whom we respect in this region ambao wanataka urais, tunawaheshimu, nyinyi ni ndugu zetu, you are senior than some of us, but the respect you will get from these people will be earned. Don't wait for endorsement. It is these people who are going to endorse you. You must demonstrate to the Luhyas that you can lead from the front. When Honorable Raila Odinga went for the handshake, we were told by many people here doubting Thomases that yeye ameuza opposition. Lakini wenzetu wakasema kwa vile Raila ameenda kwa handshake, wataingia opposition waongoze opposition. Sisi hatujaona kama wanaongoza opposition. Wamerudi mlango ya nyuma, wakaenda wakajoin Raila kwa handshake. Sasa msikuja hapa mnaambia Waluhya wetu wakuwe na chuki kwa Raila Odinga kwa sababu mnatafuta endorsement. Sisi tunasema Baba Raila Odinga anajua kupanga siasa, anajua kuchora siasa, anaweza chora siasa ya miaka 10 na zaidi. Tujiunge pamoja na yeye, it will be very easy to get what you want. Si ile hesabu tumeona juzi ya watu wanne, hiyo hesabu ijajaa. Hesabu itajaa kama Raila Odinga yuko hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi sasa nafikiri kama hiyo ndio dakika 2,